Kwa nini baada ya vitu vyote ambavyo vinaendelea afu akaamua kutoa ngoma wakati huu? Ilikuwa ndo wakati wake sahihi au baada ya kuona kwamba okay, naweza nikapata booster hii basi nakuja niondoke nayo?
Hapana, ilikuwa goal yangu kutoa huu wimbo. Nilitoa audio hata kabla hii issue. Alafu hii issue ikatokea, so ilikuwa kwenye plans always kutoa wimbo, video. Lakini hiyo issue ni kitu ambacho ishapita. So yani my focus for now ni mziki tu.
Na hutaki kuzungumzia kabisa.
I mean, cha kuongea nilishaongea. So atakaye nielewa point yangu ni sawa, na atakayeamua kuongea vya kwake ni sawa, lakini mimi hiyo issue ishapita kwangu na I wish nani Ali all the best in everything atakachofanya, na mimi na my focus now ni mziki wangu. Yeah.
Kwenye positive na negative, tukichukua kwenye biashara ambayo unafanya modeling, Vixen, biashara yako ya muziki ipo tunaichukulia kama imepush zaidi au imepunguza vitu kwako?
Nini hii kitu? I guess you can say kwamba in both ways. Yani nimepata good feedback, nimepata na bad feedback pia. Yeah.
Zipi nyingi?
Good. Yeah, kwa sababu niliongea kuhusu issue ambayo haijawahi kuongelewa like kwa undani sana, which is the exploitation ya wanawake in this industry. And so watu wengi sana hawakujua kwamba hizi vitu vinatokea, na hata those people ambao ilishatokea kwao walikuwa hawana huo ujasiri wa kuongea. So mimi nilikuja kama representative wa all these people who these things zimetokea kwao. So most of the feedback ilikuwa positive. Of course negative ipo, lakini in life unajua watu wataongea no matter what you do. Yani ukiwa mzuri utaongea, ukiwa mbaya utaongea. So bora mimi nasimama na ukweli wangu. Siku zote nitasimama na ukweli. So mimi nasimama na nilichosema, lakini ni issue ambayo imeshapita kwangu. So I'm just focused on other things. Yeah.
Inaonekana pia wewe ulipitia changamoto, wanawake wengine pia wanapitia changamoto. Plani yako ni ipi sasa kwenye labda foundation ya kuonana namna gani ambavyo mtatembea kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha kwamba mahusiano wanawake wasinyanyaswe, au plani ni ipi baada ya vyote ulivyopitia?
That's a very good question. Lakini ni kitu ambacho sijaifikiria kwa undani sana kwa sababu vitu vingi vilikuwa vinatokea these past 2 weeks. Though the point ilikuwa yes, something lazima ifanyike kuhusu this issue. So of course ningependa something to be done. Of course ningependa.
Kama kufanya nini kwa haraka haraka, wazo gani? Kutembea manispaa kwa manispaa au kuanzisha kama podcast au inakuwaje?
Kuna a lot of ideas kwa kweli. A lot of things. A lot. Yani a lot of things. Sijui hata nianze wapi. Yeah, kunaweza ukafanya events, unaweza ukafanya kama hivi kuongea kuhusu experiences zako. Yeah, I mean kuna a lot of issues kwenye jamii yetu, you know? Kwa hiyo ni kujaribu kutackle hizo issues na pia kuangalia the bright side ya life. I mean kutokana na hii changamoto niliyopitia niliweza kutoa wimbo wangu kwa sababu niliambia sitoweza kufanya. And so huu wimbo yani nimekuwa very passionate about it. Penzi Jipya inaitwa. So I'm just very happy kwamba nimeweza kutoa huu wimbo and then, yeah, inafurahisha.
Of course wimbo tutazungumzia. Tuzungumzie baada ya kuja front na hiyo issue, kuna watu ambao walikuja wakakuattack. Imekufanya ikakupa stress kwamba kwa nini nilikuja nikaibua issue na kuweza kuzungumzia negative ways za Alikiba.
Yani hizo attacks kama nilivyosema, yani kuongelewa vibaya ni kitu cha kawaida sana, especially ukiongea kuhusu something as sensitive as nilichoongea mimi. And so hiyo ni kitu ambacho nili expect, and so ilikuja kama nilivyo expect. Mimi mawazo ya watu, it's okay kama watu wanakuwa na interpretation zao, kama wanaona hii issue in another way, lakini mimi kama ninavyosema, I always say nitabaki kusema my point, itabaki kuwa my point. Naelewa? Yeah.
Na not kama wimbo wako ulizungumzia kitu fulani uliona mbali sana, kwa sababu baada ya haya mambo ups and down back and forth, alafu tukaona kwanza Penzi Jipya. Ni kweli kwenye Penzi Jipya sasa hivi?
Sasa hivi hapana, hiyo ilikuwa kuhusu ex. Yeah. Lakini sasa hivi I'm single.
You're single?
I'm single, yes. I'm single.
Umekuwa single mara ngapi?
Single. Nimekuwa single kwa muda kwa kweli. Yaani nimekuwa single muda. Yeah.
Kwa muda gani?
Tangu nilivyoachana na ex, yeah. Nimekuwa single.
Experience ya single na kuwepo kwenye mahusiano ipi bora kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi Of course ukiwa na mtu ni kitu kizuri sana, unajua, kwa sababu unakuwa na mtu ambaye unamsupport, lakini huyo mtu lazima awe mtu mzuri kwako. Na pia kuwa single ni vizuri. I mean, mimi wimbo wangu ulikuwa kuhusu yani mapenzi. And so niliweza, nilivyokuwa kwenye mahusiano, niliweza kutranslate hizo emotions. Unajua ukimuona huyo mtu, vitu mnavyopitia, all these things kwenye wimbo. And so kuwa na mtu is a great thing, lakini pia kuwa peke yako is not a bad thing, kwa sababu mwisho wa siku umekuja hapa duniani peke yako, utaondoka peke yako. So sometimes ni vizuri upate time kujijua vizuri, upate time, unajua, kujirekebisha hapa na pale, and then wakati wa Mungu ukifika, then utakuwa na mtu mwingine.